Wanawake wengi wanafurahia kujipodoa na kuonekana warembo kuliko walivyozaliwa. Lakini changamoto kuu hujitokeza wakati wa kupangusa vipodozi usoni. Sio wengi wanaofahamu umuhimu wa kufanya hivyo. Wengi hutumia vitambaa au karatasi zenye unyevunyevu kujipangusa.
Wipes haingii ndani ya pores zako. Pores zako ni ndogo sana na ngozi yako pia ni nyororo. So you can't just huwezi roughen your, huwezi shinda umepanguza umepanguza again and again and again, bado kwa pore kutabaki either some SPF ama some moisturizer ulipaka mchana ama some makeup.
Kupangusa vipodozi kunahitaji utaratibu kama tu unavyopakwa. Hatua ya kwanza ni kuweka mafuta ya macho maarufu cleanser kwenye pamba na kuanza kupangusa macho. Kwenye macho, mlimbwende huwa amepaka wanja na pia rangi kwenye sehemu ya juu ya macho. Vipodozi hivyo vinapaswa kuondolewa kuepuka madhara ya ngozi na pia madhara ya macho.
You use eye products because they are formulated for the eye area. Delicate, they have more moisturizing, more emollients in them, and they also help prevent aging. Kwa hivyo kile unatumia kwa macho ni ya macho peke yake, alafu kwa uso ni ya uso peke yake. Ndio unapata watu wanapata mashida zinginezo. Unapatiwa product unaambiwa tumia kwa macho peke yake. Ukitumia uone imetoa black spots, imetoa puffiness, unafanya nini? Unaitumia sasa kwa uso mzima. Alafu inakuja na bring another problem.
Kisha cleanser ya uso hupakwa ili kuondoa poda. Mlimbwende anashauriwa kusugua ngozi taratibu kuepuka michubuko. Kisha maji ya vuguvugu hupaswa kutumika kuosha uso. Ni muhimu sana kuyapaka mafuta haya mara mbili usoni ili kuhakikisha kuwa uso hauna tena vipodozi. Kiboresha hali, yani conditioner au toner, pia hutumika kuupangusa uso. Hii pia husaidia kuondoa chembechembe za vipodozi vilivyobaki usoni. Hatua ya nne inajulikana kama exfoliation. Haya ni mafuta ambayo yanasemekana kuwa na madini muhimu kwa ngozi ya uso.
Exfoliation is done only twice a week, 2 to 3 times depending. For dry skin, we advise them to exfoliate more because wanapata dry, the dead cells zinakuja haraka kuliko skin type zingine. Unapata ngozi yako inakuwa nyororo na inasaidia pia skin regeneration.
Kisha uso huoshwa tena na kupanguswa. Kwa ambao hawana uwezo wa kununua mafuta haya, mafuta ya zeituni au ya nazi pia hutumiwa kuondoa vipodozi usoni bila kuathiri rangi na mng'ao wa ngozi. Unachotakiwa kufanya ni kutia matone kadhaa ya mafuta ya zeituni au mafuta ya nazi kwenye kitambaa kisafi, kisha ukitumie kupangusa uso wako. Mbali na kuondoa mapambo, mafuta haya ni mwafaka kusaidia kuongeza unyevunyevu kwenye ngozi. Vilevile mlimbwende anashauriwa kujikinga na miale ya jua.
Coconut oil number one, it doesn't block your pores. Unaona? Alafu pia inasaidia, it's an astringent. Astringent means it doesn't, it keeps away infections and anything that blocks your skin.
Baada ya kuhakikisha uchafu na vipodozi vyote vimetoka katika ngozi, unapaka krimu usiku. Krimu hii nayo inagawanyika katika sehemu mbili. Kuna ile ya kupaka usoni kwa jumla na nyingine ni maalum kwa kupaka chini ya macho.
Kwanza watu wale wanapenda kusugua macho, wanakuanga na dark areas na pia their skin around the eye area is very loose. It reverses that. Inatoa dark circles, inatoa puffy eyes, alafu any pigmentation as well on the eye area na pia hizo fine lines.
Krimu mchana ni maalum kwa kulinda ngozi na hizi za usiku ni bora kwa ngozi. Wataalamu wanashauri vipodozi vya mchana kutumika mchana na vya usiku vitumiwe usiku. Ikiwa utatumia vipodozi vya usiku wakati wa mchana, inaaminika kuwa ngozi yako itakuwa na mafuta mengi na hivyo kuiweka katika hali hatari ya kupata chunusi.
Ukitaka kujua ni kwa nini watu hupenda kusema kuwa urembo ni gharama, sababu ni hii. Katika urembo, mlimbwende hugharamika mara mbili: gharama ya kununua vipodozi vya kujipaka na pia gharama ya kumlipa anayempaka vipodozi hivyo. Na pia kuna gharama ya kununua mafuta ambayo hutumika kuvipangusa vipodozi hivyo alivyovipaka. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.